أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Mada ambayo nataka kuizungumzia leo ikiwa ndani ya mada ya asili ambayo tuko katika nyadhifa za dola ya Kiislamu na majukumu. Siku tatu takriban zilizopita nyuma nimezungumzia wadhifa wa taalim na tarbia. Kama dola ya Kiislamu ina jukumu gani katika kutangaza, kusambaza elimu, taasisi za kielimu na masala ya ulezi kutoka katika majumba mpaka katika barabara na mazingira mpaka katika zituo za elimu. Leo tunataka kuzungumza masala ya i'lam, media, zombo za habari ambazo kwa upande fulani ziko na mafungamano makubwa na masala ya elimu pia. Lakini hata kwa vile ni chombo kina muhimu sana leo katika ulimwengu, chombo hiki cha utangazaji, wasailul i'lam, hakuna shaka kwamba ni kitu ulimwengu wa leo kina kazi kubwa sana, kwa sababu serikali hizi za kidemokrasia na hata serikali ambazo si za kidemokrasia na hata katika maisha ya kawaida anayoyaishi mwanadamu, propaganda ni kitu ambacho chazingatiwa katika mapambano, katika kuunda ile wanayoiita ar-ra'yul am, public opinion, yaundwa na propaganda. Leo haitoshi kuwa wewe una haki ikawa wewe utanena maadamu ni haki mimi nitashinda. Haki peke yake haitoi ushindi. Haki ni lazima itangazwe, ni lazima ifanyiwe propaganda ili watu waiue. Wa ila ukiwa hufanyi propaganda utapata tabu, sababu utamkuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Maka, pamoja na kwamba yeye amiliki haki kwenye mkono wake, lakini propaganda ya upande wa pili ilikuwa ina nguvu sana, kiasi tukiwaambia la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi, msisikize hii Qur'ani Ipuzeni. Mpaka ikafikia wakati watu wakipita mtumi hunena na watu au husoma Qur'ani, walikifanya nini? Wakitia zanda zao, kwa sababu ya propaganda. Imeambiwa kwamba hii Qur'ani ina tabia ya uganga na huyu mtume ana tabia ya uganga, na maneno yake ukiyapa nafasi dakika moja tu ukayasikiza yatakuathiri. Propaganda. Kwa hiyo watu wakawa mpaka wamkimbia mtume, na wakiwa wamekosa budi wapite mahala ye hunena, walikitia zanda za masikio ili wasisikie, wasiokadhurika. Ni propaganda hatari. Propaganda yaweza kuimaliza haki. Ndipo pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofundishwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, waambie hao, qul, waambie hao, innama a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea nyinyi jambo moja tu basi, naomba munipe nafasi jambo moja. Jambo gani? Antaqumu lillahi mathna wa furada, musimame na kiwe kisimamo chenu lillahi, kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kusimama kwenu musimame mathna wa furada, wawili wawili au mmoya mmoya, ima tukuwa nani watu wawili wawili au mmoya mmoya. Thumma tatafakkaru, kisha mufikiri, hal bisahibikum au ma bisahibikum min jinna. Mutakapofanya hivyo mukafikiri, mutakuja kugundua kwamba sahibu yenu, yani mimi, yani mtume awaambia mimi ndo sahibu wenu, ma sahibukum bimajnun, kama ilikuwa tukisoma nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Ile propaganda ilikuwa ikimtangaza mtume ni mganga, mtume ni mwandazimu. Awaambia mkikaa hivi mkifikiri mtaona mimi si mwandazimu. Nini anachokitaka hapa mtume? Mtume hapa ataka kupambana na propaganda ambayo ilikuwa imeunda ra'yul am, imeunda public opinion ya Maka kwamba huyu ni mganga, huyu ni mrongo, huyu ni kadhaa. Sasa vipi katika saikolojia ya ilmu al-ijtimai wanena kuna akili sampuli mbili, kuna al-aqlu al-fardi, kuna na al-aqlu al-jam'i. Wewe kama unaoishi katika community ya Amu mathalan, wewe kama Ali, kama Khalid, kama Umari, wewe una akili sampuli mbili wafikiri. Wafikiri mara kama Ali kwa fikra zako, kuna na wakati wafikiri na vimbi lilivyo katika mwili linavyotaka ufikiri. Inaita al-aqlul jam'i. Akili ya vimbi ikiwa ya sawa fabiha wa neema, itakuwa mzuri. Lakini ikiwa ni akili ya makosa, wewe utakuwa waishi katika hali ambayo huna istiqlal, huna uhuru katika kufikiri na wapekeshwa. Ndipo pale mtu utakuta amekuya tu amuyua mtumi, ameishi na mtumi, mtume wameishi naye kutoka ni mtoto mdogo. Mtumi si mtu aloteremshwa Maka kama wabunge wetu yaoyeo wengine. Umenifahamu kwamba tumezaliwa, tumeishi, akizuka amezuka mpaka ule mwane unayo asili ya Amu, unayo nani sijui babake fulani mamake mpaka upate kile uunganishe umpate vaamu huyu. La, mtume hakupekwa hivyo Maka. Mtume anapotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, aliwatumilizia mtumi anayetokamana na wao, walomzaa wao, wakamuyea wao, wakateza naye wao, wakatunga naye mbuzi wao, wakainukia naye wao, mpaka wakamtu mzima pamoja. Kwa hivyo wamuyua nde na ndani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Amewailia nyinyi mtumi anayetokamana na nyinyi, kwa sababu kiongozi azaliwa na jamii, haetwi kutoka nje. Min anfusikum, sababu anapotokamana na nyinyi min anfusikum, ndipo atakapokuwa na sifa za azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Atasikia utungu akiziona ardhi zenu hupotea, atasikia utungu akiona barobaro wenu hulewa, atasikia utungu akiona watoto wenu hawasomi, atasikia utungu akiona umaskini wasambaa kwenye mii yenu, atasikia utungu akiuona mui ni mchafu, atasikia utungu akiona taa huzinyika, kwa sababu na yeye atakuwa huishi na nyinyi, huziona hasara za taa. Atasikia utungu akiona mai hufungwa, kwa sababu na yeye huishi na nyinyi, ataona mai hufungwa, na yeye atapata taabu ya kwenda kuteka mai kisimani. Kwa hivyo itakuwa azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sasa mtume alikuwa hivi, waliteza naye, lakini siku tu baada ya kusikilia miaka 40 mtume akatangaza yeye ni mtume, na alama za ukweli zote walikuwa wakiziona, wakimwamkuwa Sadiqul Amin. Wiki zilizopita nimewatolea darasa katika masala ya uaminifu, nikawaambia kwamba mpaka kipindi wampija mtume Makuraish wa Maka, mpaka kipindi wamweka uchafu kwenye kitwa, kipindi wamtukana, lakini kipindi kile ilikuwa hawana mahala pa kuweka amana zao isipokuwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mtume wagura Maka kwenda Madina amwata Imam Ali. Katika sababu moja nikawaambia mtume ya kumwata Imam Ali Maka, maana sababu ni nyingi. Kuna sababu wengine wanena ni kuwapoteza wasijue ametoka hakutoka, Imam Ali alale kwenye kitanda chake. Kuna sababu wanena Imam Ali aje na Fawatim. Kuna wanawake wale Fatima binti Asad, Fatima binti Muhammad, kwa Fawatim ili awatukue ende nao. Kuna sababu ya tatu ni aregeshe amana za kina Abu Jahli na kina Mughira na kina nani ambazo zilikuwa kwake. Juzi nilipokuwa nikiwaelezea kwamba zile lugha zungumzao yao, utasikia jamaa kwambia lakini huyu si kafiri, sikupijwa tu pesa zake. Akamwambia la, mtume hakuzipiga pesa za Makureshi, pamoja na kwamba waliokuwa wakimuadhibu huku atolewa kwenye mui, huku awatamtu kuziregesha amana zao. Kwa hivyo zile fikra zungumzao yeo, sijui mimi hufanya kazi kwenye kampuni na mwenyewe ni kafiri, sasa kiwa mmepata mpango wa kuzipiga kunini, hiyo si Uislamu, sio akhlaqi za Kiislamu. Kwa hivyo mtumi huyu anaomuyua amekuya na utumi, badali waketi wamfikirie, sio wamkubali la, lakini waketi wafikirie kwa akili zao, ni mkweli si mkweli, haya yanenayo ndiyo ama sio. Ile al-aqlu al-jam'i ile iloundwa, ile public opinion iloundwa na propaganda kwamba la, huyu mandazimu, huyu ni mshairi, huyu ni vipi, ikawatukua. Ikawa mtu aambiwa simsikize mtume, hutia zanda zake kwenye masikio, la tasma'u li hadha alquran walghaw fi. Sasa hapa mimi nitakapokufika ni kwamba propaganda, zombo za habari, magazeti ndio tuko nayo leo katika dola ya Kiislamu ni chombo muhimu sana, kwa sababu haki peke yake haiwezi kufanya kazi. Kwamba maadamu mimi nina haki tainyamalia tu, si Mungu ayua tuko kwenye haki si tuko kwenye haki, ai anataita ushindi. La, hauyu ushindi, kwa sababu inna Allaha aba an yujri al-umura illa biasbabiha. Mungu amekataa katika nidhamu zake za maisha ya ulimwengu, amekataa kupekesha mambo pasina kupitia sababu zake. Mungu aweza kuyafanya mai kwenye sufuria kwa dua yakatokota. Kimwambia Allahumma, e Mola, yatokose ya mai, yakatokota bila kutia kuni, bila kuwasha kibiriti. Aweza. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini amekataa kupekesha mambo sampuli hiyo. Ataka mai ili yatokote, kazenge kuni uwashe, ndio mai atatokota. Mungu aweza ukiwa mgonjwa wewe kukuteremshia shifa moya kwa moya, na ukatoka ukatosheka, tukankua mwalimu na vijana saba wakakusomea mayasini wakakuzungua, ikitoka malaria ikashuka. Aweza Mungu bila shaka, Yeye ndo alowaunda, ikiwa ni bakteria, ni jarathim, ni nini, na yeye aweza kuwaua ndani ya mwili wako, maradhi yakaesha. Lakini la mpaka wendo ukatukua, ikiwa ni cortexin ni nini, ule ndio malaria itatua, kwa sababu inna Allaha aba an yujri al-umura illa biasbabiha. Kwa hivyo haki lazima itangazwe, ifanywe propaganda, na ukitomiliki utaumia. Na leo angalia ulimwengu wa kikafiri na wa kidhalimu, ulimwengu wa kidikteta umemiliki zombo za nini? Za habari. Kwa dakika moja waweza kuwazungumzisha watu wa ulimwengu mzima neno moja, Sheikh, bila ya watu kuyua. Kwa dakika moja leo zombo fulani tu zikaamua habari yeo iwe kalamu nasi ni hini, maneno ya watu ni haya, itaanza CNN, BBC na kadhaa na kadhaa, Jazira nani, zikisha zote zikaamua kuzungumza jambo kadhaa, utakuta watu ulimwengu mzima mazungumzo ni nini? Ni haya. Angalia vile tunavyopekeshwa na zombo za habari, zote zinaweza kutuzungumzisha sisi jambo moja. Wewe angalia tu hapa ndani ya Kenya, wewe leo tu magazeti ya leo tu kuwa tu kama ni Standard, Nation, Taifa, Citizen, nini zote, angalia ile headline, topic ya kwanza iliyoko kwenye uso, kisha ujisikie, utaona watu wote hiyo mabaraza ya siasa ya nini, mazungumzo ni hayo. Ni nini? Watu walioko Nairobi watuzungumzisha sisi, watupangia sisi issue za kudiscuss katika siasa. Kwa hivyo waitakayo wao idiskasiwe itadiskasiwa, wasoitaka itanyamaliwa. Kwa hivyo katika kuzimulika, hata katika kuzi highlight zile issues, zipi ndio muhimu zatakazizungumzwe, zipi ambazo hazitaki zizungumzwe, ziko kwenye uamuzi wa nani? Wa wale wanaozicontrol zile zombo. Taban tunapozungumza Uislamu na zombo za habari, tusitarajie tutarudi wakati wa Mtume tupate gazeti wala TV wala nini, la, lakini twapata ruhu ya fikra hizi, kwa sababu tunapoisoma Qur'ani tukampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia nun. Angalia uzuri sana ala hizi aya zisome kwa uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun, tuate mjadala wa nuni kwanza. Nuni harufu, nuni tewa, nuni nani, tuwawate ulama wote waliofasiri nun. Wal qalami, Mwenyezi Mungu aapa kwa nini? Kitu kidogo sana shekhe hapa nacho Mwenyezi Mungu, kalamu hiki. Mwenyezi Mungu hapa na kalamu. Na kawaida anayeapa huapa kwa kitu kitukufu. Mimi na wewe tukitaka kuapa tutaapa kwa nini? Tena wallahi, sio wal Quran. Ama ni Mkristo ataapa kwa nini? Kwa Bible. Yaani mtu anaapa kwa kitu ambacho kwake ni kitukufu, ni kitakatifu. Na Mungu wakati akiapa huapa kwa ziumbe zake zitukufu na zitakatifu. Sikia, utampata Mwenyezi Mungu hapa kwa mbingu, Mwenyezi Mungu ameapa kwa nyota, kwa ardhi, kwa nafsi, kwa kila sampuli. Hapa Mwenyezi Mungu aapa kwa nini? Kwa kalamu. Nun wal qalami wama yasturun. Hii kalamu na hizi hati hizi zinazoketi kwenye karatasi zinazoandikwa na kalamu, Mwenyezi Mungu hapa nazo. Kisha angalia alaka, mafungamano kati ya kiapo na kinachotaka kuthibitishwa kupitia kiapo kile. So mara nyingi Mungu akiapa huwa kuna katika zile ziapo, na maneno haya nimeyazungumza kwa urefu miaka mitatu minne iliyopita wakati nilipokuwa nafasiri watini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Nena Mwenyezi Mungu ameapa na tini kama tunda, au wengine hunena ni jabali, wazaituni wengine hunena ni jabali, wengine hunena ni matunda, lakini siyaq ya maneno yathibitisha ni majabali haya. Watini wazaituni waturi sinin. Tini ni mahala kumetumilizwa mitumi, na zaituni ni mahala kumetumilizwa mitumi. Waturi sinin, Turi Sina, Nabii Allah Musa. Wa hadha albalad alamin, na Maka ni mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Tumemuumba. Kinachoapiwa ni hiki, Mungu ataka kukithibitisha hiki. Tumemuumba mwanadamu katika maumbile bora, tumempa zombo bora za kumuongoza, na hawa mitumi kwa majabali haya tulioapa wamekuwa kumshika mkono kumsaidia yeye, ima atapanda ngazi ama atateremka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu hapa walqalami wama yasturun, hapa kwa kalamu na kinachoandikiwa kwa kalamu. Ataka kuthibitisha nini? Kwamba uandishi kama chombo cha propaganda, gazeti, kitabu, pamphlet, maandishi, kalamu ndio inaofanya kazi ya propaganda na kinachoandikwa. Propaganda isiwafanye nyinyi mkamuona Mtume Muhammad ni mwandazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, si mwandazimu wewe. Na nyinyi mutakao kunena Mtume Muhammad si mwandazimu, mustosheke kunena Mtume Muhammad si mwandazimu. Andikani muthibitishe una akili. Ikiwa leo Msweden, sio wa Sweden, ni wa Denmark wale walioandika cartoon za kumtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe tu nyinyi kuinuka mkafanya maandamano mkapanda hasira. Waandikieni wa magharibi muwaeleze Uislamu wenu na mtumi wenu nani. Wamefinikwa, propaganda zimewafahamisha makosa. Watu hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawaujui Uislamu. Watu wameufahamu Uislamu leo. Kuna baadhi ya wazungu ambao hawayatangamana na Waislamu, nani wakisikia neno Muislamu au utasawari ni mtu tukuzie jisu mkononi ama umefunga mabomu ama unieni yataka kuua tu, kama wale wanaodamu wale madrakula. Yani hii ndio picha ya Muislamu kwa mtazamo katika fikra za mtu wa magharibi. Ni jukumu lenu Waislamu mtumie kalamu. Ni jukumu lenu Waislamu mtumie karatasi. Ni jukumu lenu Waislamu mumueleze. Usitosheke kwamba wewe wamuelewa mtume na kila mtu amuelewa. Si kila lilio wazi kwako liko wazi kwa kila mtu. Ndio hapo Mwenyezi Mungu atuambia nun wal qalami wama yasturun. Hii yatuonesha wazi na kwambia ikawa hakuna zombo za habari katika Qur'ani wala hakuna wakati wa mtume zombo za habari, lakini tunaposoma mambo haya ya kalamu na karatasi na propaganda tunaja kufahamu nini ile fikra inaubuniwa zombo za habari katika Uislamu. Ndugu zangu, tukija katika riwayat katika masala ya uandishi ni nyingi, lakini nitawasomea baadhi ya riwaya ambazo zawasisitiza Waislamu kuandika na kuzisambaza fikra zao ambazo zaweza kutusaidia kiasi kikubwa hadithi hizi kutuonesha Uislamu waunga mkono kiasi gani zombo za habari kufanya kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza hadithi hii mbele ya masahaba zake akiwaambia qayyidul ilma. Taqyid katika lugha ya Kiarabu ni kukifunga kitu. Hata zile pingu katika baadhi ya maina zaitwa quyud au qaid. Sasa Mtume anamwambia qayyidul ilma, ifungeni elimu. Kama mtu ambaye hutaki akimbie utamfanya nini? Utamtia pingu, utamtia cheni. Ifungeni elimu. Masahaba wamuulize, ya Rasulallah, wama taqyiduhu, ni vipi kuifunga elimu? Hebu tufahamishe maneno haya, hatuyaelewi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitabatuhu. Kuifunga elimu ni kufanya nini? Ni kuiandika. Ndio utaifunga, haitokimbia elimu. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nyingine, uktubul ilma qabla dhahabil ulama, andikeni elimu kabla wanazuoni hawayapotea. Wa innama dhahabu ilmi bimauti ulama, Ilmu itapotea kwa kufa wanazuoni. Kwa hivyo kabla hawayafa iandikeni elimu. Al-Imamu Sadiq amwambia mmoja katika masahaba zake, amwambia maneno haya, amwambia uktub, andika, wabutha ilmaka fi ikhwatika, itoe, itambaze, isambaze ilmu yako kwa nduzo. Fa in mitta, ukifa, ikiwa wataka kitu chema cha kuwatia vijana zako kurithi, fawarith kutubaka banika, warithishe zitabu zako vijana zako. Ndio wirathi mwema utakao kuwatia vijana zako. Fa innahu, kwa sababu gani? Fa innahu yati ala nnasi zamanun haraj, itawailia watu zama za fujo. Haraj, harajan maraja, yani hakuelewani, uende ukiinuka mbio ukirudi mbio. Ma yanasuna fihi, itakuwa mtu hakuna kitu kinachomliwaza katika zama hizo, illa bikutubihim, isipokuwa kwa zitabu zake. Itakuwa umemwatia rafiki mwema wa kuishi naye katika zama kama hizo. Katika maneno ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, atuambia alkutubu basatinul ulama, zitabu ni mabustani ya wanazuoni. Bustani, tasawar bustani. Bustani ni mahala penye mandhari mazuri, green, rangi zimetangamana, maua, mawardi. Bustani ni mahala ambapo kwamba pana nini? Harufu mzuri, hewa mzuri, oxygen safi. Kwa hivyo wakati wanazuoni wanapoketi na zitabu ni kama watu walioko ndani ya nini? Mabustani. Tunatuambia alkutubu basatinul ulama. Hadithi ya mwisho mzito sana na nataka kusimama nayo hii. Katika sauti zinazopasua mbingu, sauti zinazopaa zikararua mbingu zikafika kwenye mahala ambapo hakufiki sauti, ni sauti tatu. Taban bila shaka, hebu ifikirie kwanza, ifikirie kimaterial, kimada. Ukiambiwa sauti yenye kupasua mbingu, taban utakaozengia mahala penye spika kali. Lakini sauti hizi atakazozungumza Mwenyezi Mungu ni sauti sisi hatuzisikii kwa masikio yetu, lakini ni sauti zasikiwa mbinguni. Subhanallah. Sauti ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia thalathun takhruqul hujub, sauti tatu hupasua pazia za mbingu zikaenda juu. Watantahi ila ma baina yaday Allah, na huenda zikafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, sariru aqlamil ulama, mtakaso wa kalamu ya wanazuoni inapoandika kwenye buku, ile sauti yake hatusikii kwa masikio yetu, lakini yatoa sauti ile kalamu ikiandika. Mtakaso wa ile kalamu usikilia mbinguni. Hiyo ni sauti ya kwanza. Ya pili, wa watu aqdamil mujahidin, na sati za nyayo za wapiganaji jihadi wanapotembea wanajeshi wa Kiislamu wanataka kupigana jihadi, sati zao urarua pazia za mbingu. Tatu, wa sautu maghazilil muhsanat, na sauti za sindano za wanawake wanaofuma majumbani kutafuta riziki kuhifadhi tupu zao ili wasipotee. Wakakhtari kuketi kufuma, kushona kofia ili wale wao wawalishe na vijana zao, lakini wasiutumie mwili wao na uchafu kwa ajili ya kupata riziki. Sauti ile ya sindano anaitumia mwanamke kufumia hurarua pazia za mbingu.
Angalia sauti zote zinazozungumzwa katika hadithi hii ni sauti toto, lakini ni sauti zina kima mbele Mwenyezi Mungu. Kalamu ya wanazuoni, kwa sababu ina propaganda inavyotangaza haki. Sati za mujahidin, kwa sababu wale ndio wanaoitetea nini? Haki. Kazi ya mwanamke. Leo wanawake wanapokaa kwenye makarai wakawa hupika bajia, wanawake wanapokaa kwenye makarai wakawa hupika chapati na mahamri, kabla ya kuangalia yale wanayoyafanya kuwa ni biashara au ni faida, ni ibada ambao sauti za mtokoto wa mahamri na sauti za kuchemka kwa chapati katika chuma hupasua mbingu zikafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ule mwanamke anapoketi pale nyumbani, ima akapika chapati kwa sababu mumewe hawezi kutimiza chungu cha nyumbani, akawa atamsaidia mumewe kutimiza chungu ili nyumba ionekane imesimama, ni ibada kubwa sana ifanya mwanamke. Au mwanamke ule hana mume, hana mwenye kumsaidia, akawa ataketi kwenye karai la moto, au atashika kofia atie zito, au afume kwa ajili ya kupata riziki yake ili asitezewe mwili wake na asingie kwenye ufisadi, basi yale anayoyafanya asiyaone ni matoto. Sheikh, ikiwa kwa wanadamu hayaonekani, lakini mbinguni husikiwa. Ni zitu ambazo kwamba Mtume atuambia takhruqu hujuba sama. Sasa tu nataka kuwanasihi ukhuti zetu ili nirudi kwenye mada, sababu hii sio mada yangu. Sauti hii ya kuchomwa chapati au bajia au kupikwa mahamri au kutia zito kofia au kufuma au ambayo yaheshimiwa na mbingu na yampa yeye shilingi 10, 20, 30, 50, na moto, pesa zile akhawati zetu wazibakishe ziheshimiwe na mbingu, wazione thamani yake kama zilivyoonekana na mbingu thamani yake pesa zile. Ikiwa mbingu yao haikuangalia factory inaounda mabandali ya unga na nini, ikiwa mbingu yao haikuangalia factory inazotutengeza mamilioni ya magari, mbingu imekwenda kumwangalia mwanamke ndani ya nyumba ushishie sindano hufuma, ingawa pale kuna shilingi 50 na 100. Tumwambia mama zetu ama akhawati zetu na dada zetu, pesa hizo shilingi 100 nawe zipe thamani kama zilivyopoa thamani na mbingu, zipeke kwenye mahala panapostahiki, zipeke kwenye mahala ambapo kwamba zitatumikia, sio upijane na karai huku umemtupa mwano huyamlipia fees, wewe watafuta mshono wa kuendelea kupamba harusini. Itakuwa bado umeivunda ile heshima ya mbingu ambayo imekuja kuangalia jasho lako linalomiminika wakati uko kwenye karai la moto. Al-Imamu Sadiq katika hadithi nyingine ya mwisho tuisome hii tupe faida. Katika wanafunzi wa Imam Sadiq, wanafunzi wingi, wanazuoni wanena university ya Al-Imamu Sadiq ilikuwa na wanafunzi waliopitia ni 4000 waliopitia katika university, na kila umwangalia walikuwa ni kigogo, si mwambia watu wa sasa ukwambia mpisa mimi nipite. Ukija katika wanazuoni wa kifikihi, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, hao wote. Hata mwenyewe al-Imamu Abu Hanifa ana maneno yake anena, laula sanatani la halaka Nu'man, lau si miaka miwili nilosoma kwa Jaafar as-Sadiq, basi Nu'man ndio jina la Abu Hanifa. Abu Hanifa ni kunya, lakini jina lake haswa ni Nu'man ibn Thabit. Anena lau si miaka miwili nilosoma kwa Imam Sadiq, basi mimi ningelikuwa nimeangamia. Ndio miaka miwili ndio iliniweka sawa. Laula sanatani la halaka Nu'man. Al-Imam Malik naye anena Jua haliyatoka wala ito haliyaona mtu mwenye elimu kama Jaafar as-Sadiq. Naye pia amehudhuria, amepiga ondo kwa al-Imamu Sadiq. Katika watu hao wanazuoni wa elimu za fiqihi na nini, Al-Imamu Sadiq ndo amemfundisha mwanakemisti wa kwanza duniani alounda kitu kinachoitwa chemistry ambayo yeo yatumiwa, naye ni Jabir ibn Hayyan, ambao ndio alotoa pia hii hisabu leo inayoitwa ya aljebra. Aljebra, neno aljabr latokana na Jabir ibn Hayyan ambaye ni mwanafundi wa al-Imamu Sadiq. Na Jabir bin Hayyan ndio mtaalamu wa kwanza ulimwenguni aloweka misingi ya chemistry na ya aljebra. Al-Imamu Sadiq amemfundisha Al-Mufaddal. Al-Mufaddal ndio mwana biology ambaye halijaona ito ulimwenguni katika umri ule kama yeye. Hata kuna kitabu chaitwa Kitabul Mufaddal. Haya ni maswali ilikuwa kati ya Mufaddal na Imamu Sadiq. Imamu Sadiq Mufaddal amuuliza Imamu Sadiq, Imamu Sadiq amjibu. Amwambia Imamu, kwa nini kuumbe nchi, kwa nini nyee, kwa nini mato, kwa nini? Amuhisabia kiungo kimoja baada ya kimoja na Imamu Sadiq amjibu. Wakamaliza binadamu, wakaingia kwa wanyama, kwa nini tiga akawa na shingo ndefu, kwa nini maguu ya mbea akawa marefu? Amuhisabia yani. Ni kitabu ambacho kiko, sijui kama kimefasiriwa kwa Kiingereza, kwa Kiarabu, chaitwa Tauhidul Mufaddal. Taban Imam Sadiq atumia biology kuthibitishia Mungu yale alikuwa tukiyanena yana. Imam Sadiq bila shaka siko kwenye mada hiyo, lakini juzi kumetoka kitabu kutoka magharibi chaitwa Al-Imamu Sadiq kama arafahu ulama'ul Gharb. Imamu Sadiq kama walivyomjua wataalamu wa magharibi, kwa sababu Waislamu hawayamuyua mpaka leo, lakini wa magharibi wamemuyua. Katika kitabu hiko oneshwa wasomi kadhaa wa kimagharibi wanavyomchambua Imam Sadiq na wanavyomuonesha thamani yake na mabadiliko aloyaeta ulimwenguni na athari za maendeleo ya Europe kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam. Katika maneno yake Imam Sadiq amwambia huyo Mufaddal, mwana biology muhimu katika wanafunzi wake, amwambia e Mufaddal, vile vile maandishi ndiyo yanaotuhifadhia sisi habari za waliopita, yani ndio inaotuhifadhia sisi nini? Historia, na kuwabakishia watakaokuya wayaone. Na maandishi ndiyo yanaoweka zitabu za elimu, na maandishi ndiyo yanaomuhifadhia mwanadamu makumbusho yaliyopita, na maandishi ndiyo yanaowapangia wanadamu miamala yao na madeni yao na kazi zao na kila kitu. Na lao si maandishi, basi yangelikatika mambo haya yote. Sasa kwa hadithi hizi ambazo ni fupi na baadhi ya aya nilizosoma, tutafika kwenye natija kwamba Uislamu watilia maanani sana masala ya uandishi na kalamu, magazeti, zitabu, yani zombo za habari kwa jumla, propaganda. Bila ya propaganda Uislamu hauwezi kwenda. Na kitu cha kusikitisha mpaka sasa, kwa sababu hatuna zombo za Kiislamu za propaganda. Na nikinena hatuna, sizungumzi Amu wala Kenya, ambao sisi leo hatuna cha kupeka mbele wala cha kurudisha nyuma. Nazungumza hata kwa mustawa wa dola ambazo zinazofukua patroli, hazijaweza kuweka zombo za habari ambazo zitapambana na zombo za kikafiri katika kuukosoa Uislamu. Sitaki kupokonya watu haki zao, waweza kuwa kiko kimoya pale, ziwili pale, lakini hazijafika kwenye standard. Na Waislamu hawajakosa pesa za kufanya mambo haya. Lakini hala wewe billahi alaika leo fuata channel za ziankuli wao dola za Kiislamu. Fuata hala wewe, ingia kama kwenye Arabsat ni kwenye nini, ufuate kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Uangalie ni mambo gani yale yaendelea, uangalie Uislamu watangazwa vipi. Hili ni jambo la kusikitisha. Ndipo ile kiswa nikawatolea siku ile, ule bwana aloulizwa na makasisi huja ya Uislamu kuwa ni haki ni nini, akanena wallahi mimi sina huja, sisomi, si msomi, ni mtu wa kawaida, lakini hoja muhimu nilionayo ni hii moja tu, kwamba leo Uislamu namna wa maadui wamezoshika mitaimbo huuvunda, na sisi ndani tushike mitaimbo huuvunda na hauvundiki. Tosha hiyo kuwa ni dalili ya ukweli wa nini? Wa Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, propaganda ni muhimu. Wape mfano mimi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zita, ikiwa sikukosea ni zita za Badri au ni zita za Uhud za nini, jeshi la wakafiri limekusanyika na jeshi la Waislamu. Zita nkesho kumeingia usiku, bila shaka idadi ya Waislamu nkatiti na idadi ya makafiri ni wengi. Mtume akawaambia maswahaba, kukiingia giza ondokani nyote, bado zita, kwa sababu wale wamepiga kambi upande ule au wamepiga kambi upande ule, ondokani na musiwashe moto wala nini, ondokani giza giza, nyote mpotee. Ndani kama mita 30 40 mbali, kisha mkenda gawanyikani zikundi. Kama nyinyi mathalan mko 100 200, gawanyikani 40 40 40 40. Kisha ngiani mumewashana moto, lakini ngiani kikosi kimoya kimoya kimoya. Sasa kila baada ya saa wale husikia huona moto, kikosi ungiwa takbir, upiga matakbir ungiwa kule. Jamaa, jeshi limefanyika nini hilo? Limeongezeka. Uketiwa baada ya nusu saa huingia kikosi kingine, baada ya nusu saa huingia kikosi kingine, baada ya nusu saa huingia. Sasa angalia zile harbu nafsia, sio wanaziita psychological war, sio? Mtume anapopambana na propaganda ya kinafsi kumtayarisha mtu aye amezie kushindwa, kwa sababu mtu akishindwa hushindwa kabla hateremka uwandani yani. Tayari sasa wao sio tena wale 300, ikiwa 300 tutoa ruhu namna ile. Sasa wamekuwa hisabu sawa, kutakuwa iye yatosha, hata kama mpaka asubuhi watagundua baadaye kwamba la, hisabu ni ile ile, lakini kile kibabaiko utakachokuwatia usiku kucha mpaka asubuhi, usingizi wasipate uzuri, hao tayari si wapiganaji tena. Boyokiwa watezaji tu wa mpira, makocha huwa wakifanya bidii na team manager wahakikishe usiku ule wa kupambaukia mpira ule hakupata jambo lolote la kumtafasha, amepata usingizi vizuri, amekula vizuri. Wenyewe nakumbuka tukicheza mpira tukiambiwa ni lazima mulale masaa mangapi? 60 ama 8, sababu kesho wewe una mechi, lazima uwe umelala vizuri ili ile mwili wako uwe sawa. Utaona ukitoka timing usiku ule wewe si player katika uwanda. Kwa hivyo na mpiganaji ushamtoa time. Hii nini Mtume atuonesha propaganda namna gani? Na ndio ile alharbu khid'a. Simande kunena vita ndaro, sio? Alharbu khid'a, vita ni kuhadaana, si masala umekwenda wewe uambie una mabomu mangapi. La, kulil haqa wa inkana murra. Jamaa kwambia neno kweli hata kama ni utungu, bwana nina bunduki 6. Allah, kwenye zita hakuna kulil haqa wa inkana murra. Sawa? Uislamu si dini ya kipumbavu kiasi hiko, kwa maana kwamba la mwetewa mmekuya intelligence mkuta kuna ujasusi wataka kuyua nyinyi, sita silaha zako shekh. Au una bunduki moja, mwambie nina bunduki milioni 1, mtishe shekh, ili asije kufanya nini, kukupiga, kwa sababu alharbu khida, sio namna hiyo. Ndio Imam Ali alayhi salam, amaliza mada yangu, aliposhuka kupambana na Amru ibn Abdiwud katika zita za Khandaq. Amru bin Abdiwud alikihesabiwa ni mmoja kwa watu 1000, ni komanda yani wa Kiarabu. Aliposhuka, angalia harbu nafsia zile zilizokuwa zikiendelea. Kitu cha kwanza, Amru bin Abdiwud amwangalia Imam Ali, kijana hajafika hata miaka 20. Amwambia, nasikia haya kukupiga wewe, na mimi na babako tulikuwa tukiteza pamoja. Yaani mtoto mchanga wewe.
Si wewe mtu wa kupambana na mimi. Lugha hizi ziko ya hutumika. Hizi huwa tayari za kuvunda wewe nini? Maanawiyat. Wewe huko kwenye edge ya kupambana na mimi Sheikh. Imam Ali amrudishia, amwambia na mimi nasikia haya kupigana na mzee ambao una umri wa babangu. Mimi barobaro Sheikh. Katika zita mimi ndo hukuonea wewe, si wewe hunionea mimi. Katika zita yo ukisimama barobaro wa kisawasawa wa miaka 20, 25 akasimama na mtu wa miaka 70, 80, huwa nani humuonea mwende? Barobaro humuonea mzee, si mzee humuonea barobaro. Ndio Imam Ali amwambia mimi nasikia haya, yani amregeshea. Kisha Imam Ali amwambia sikuja kupigana na watu wawili mimi bwana. Sikuja, amwambia nasikia aibu mimi. Kawaida Kiarabu mubaraza ni mmoja kwa mmoja, mbona mimi napigana na watu wawili? Amr bin Abd Udi zikampanda hasira, ni aibu kwake kwa amekuya watu wawili kupigana na nani? Na Imam Ali. Amri zikampanda akazunguka nyuma, akizunguka hakuna mtu, asha panic. Anamwambia mbona wanena maneno hayo? Ile mbona wanena maneno hayo Imam Ali, jamaa kwambia ngumi ya kwanza ndio ifanyao nini? Ifanyao kazi, sio? Imam Ali kuzunguka amteremshia upanga. Angalia sasa vile alipompiga harb nafsia, akamtoa timing, akamvamia na ndio akaweza kummaliza. Wa ila Amr bin Abd Wud alikuwa ni kitu cha kisawa sawa cha hata kama mwanamume kupambana na yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu ni muhimu sana uwe na zombo za habari na uwe utaieleza haki, na propaganda ni muhimu. Na narudi kuwa tuna mswahafu na yaliyoko kwenye mswahafu 100% ni kweli kwamba Mungu atayatangaza mwenyewe, la. Lazima tuieneze haki, tuitetee, tujibu udangamanifu unaotiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Kabla sijaomba dua, leo si tuko tarehe 27 na kesho ni tarehe 28. Kawaida ya darasa letu huwa tarehe 28 tukilifunga. Tarehe 29 huwa hatuna darasa, kwa siku ya watu kuangalia mwezi. Hiyo kitu cha kwanza. Kwa hivyo kesho tutafunga darasa. Kitu cha pili, kesho tutakuwa na darasa moja tu, hatutokuwa na maudhui kisha tafsiri. Tutakuwa na darasa ya tafsiri peke yake, tutaanza mapema. Tukimaliza tutakuwa na masomo kadiri ya dakika 10, 15 kama kawaida yetu. Tuwaombee waliotutangulia katika Darul Akhira, wazee wetu, ikiwa ndugu zetu, walimu wetu waliotuelimisha, wengine ambao wamekwenda kwenye Darul Akhira ndio walioanzisha mimbari kama hizi na nini. Kwa hivyo tutaomba dua ya jumla, tuhatimishe darasa na itakuwa ni mwisho. Kwa hivyo kesho tutaandaa mapema insha Allah taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.